Family and friends, and may he rest in eternal peace. Still on a sad note, let's take you to the funeral of the late Kabuchai Member of Parliament James Lusweti Mukwe, which is underway at Sanandiki Primary School in Kabuchai. Now leaders led by Deputy President Dr. William Ruto and Ford Kenya Party leader Moses Wetangula have eulogized Mukwe as a unique and humble leader. So let's cross over live and listen in.
Mzuri, Speaker Senate ni mzuri. Nyinyi wenyewe muko wapi? Nyinyi wenyewe muko wapi? Niliacha nikasema neno moja. Nyinyi wanaume kama mmeshindwa, hata sisi wanawake, wacha kusema wanaume mbili mbili. Wanawake tuna utamu yote na tunaweza kumaliza hii mambo.
It's okay. Sawa sawa, sawa sawa. Janet, hata sisi tunajua utamu haiko kwa nanasi peke yake, iko hata hapa mahali mengine. Nimlete Mheshimiwa Chris akuje aliye na mwenzetu.
Mama mjane, Mama Gladys, Mama Sylvia, Mama Christine na viongozi wote wako hapa, magavana wetu, spika wetu, Spika Lusaka, party leader wa chama cha Ford Kenya, Senator Wetangula. Kwa niaba ya familia yangu, watu wa Kiminini constituency na Trans Nzoia County kwa jumla, naleta rambirambi Mama Gladys pamoja na wenzako na watoto wako. Nasema pole sana kwa kupoteza rafiki yetu Mheshimiwa Mukwe. Najua umelia sana. Mheshimiwa Mukwe ameacha watoto wadogo, na kuomba ulilie kwa Mungu. Sisi tukiwa Wakristo, ukisoma Biblia, the book of Revelations, the Bible says it is only the Lord who will wipe all your tears. Mai na kuomba ulilie kwa Mungu. Na vile vile Biblia, the book of Isaiah, the Bible says he's the father of the fatherless and the protector of the widows.
Right, and that is true. Once again, our condolences to the family and friends of the late Kabuchai MP James Lusweti Mukwe, and of course, may he rest in eternal peace. And that's where we end it on that sad note. But we are grateful. We are glad you could join us. Thank you for making the time. My name is Grace Kuria. Do enjoy the rest of your viewing.